Mazishi ya watu karibu 10, karibu 20 wakizikwa, wamama wazee wakizikwa. Ni aibu kubwa sana kuona Mkikuyu kutoka 1963 hakuna Mkikuyu ambaye amekufa na pombe, ili kuwa ambayo ni pigo ambayo hatujaipitia tena. Wakikuyu tunaisha. Hebu jiulize kama wewe Mkikuyu, kwa nini hutawahi sikia matangazo ya Roho Libido ikitangaza na Kikisii? Hebu jiuliza Mkikuyu, kwa nini hujaisikia matangazo ya Roho Libido ikitangaza na Kijaruo? Kwa kunipea hii nafasi ya kuongea, nashukuru sana Mwenyezi Mungu na pia nashukuru kila mmoja aliye hapa hivi. Jambo langu mimi nataka kuongea, mimi kama president of all single mothers, nataka kuongea kuhusu Wakikuyu. Siongee kuhusu AU, siongee kuhusu president tena, na siongee kuhusu Gachagua tena. We are tired of all those things. Maana tukiongea kuhusu Ruto, nothing's changing. Tukiongea kuhusu Gachagua, hakuna kitu inabadilika. Tukiongea kuhusu baba kwenda AU, lazima ataenda na tunapewa ushindi 100% sure, baba atashinda bila pingamizi lolote. One thing nataka kuongea, nataka kusema kwamba Wakikuyu wote, mimi kama Mkikuyu kutoka side za Nakuru, mimi kama Mkikuyu ambaye nyanyangu ametoka Murang'a, mimi kama Mkikuyu ambaye babu yangu ametoka Nyeri, mimi kama Mkikuyu ambaye mamangu amelelewa pale Kiambu, mimi kama Mkikuyu ambaye babangu pia na yeye amelelewa pale side za Kiambu pia yeye. Nasema hivi, Wakikuyu tunaisha, Wakikuyu tunaenda, Wakikuyu hatuna generation tena, Wakikuyu tumekataa kuzaa kabisa, Wakikuyu tumekataa kupeana mbegu, Wakikuyu tunamalizwa na pombe. Saturday mliona mazishi pale hivyo Kiambu, mazishi ya watu karibu 10, karibu 20 wakizikwa, wamama wazee wakizikwa. Ni aibu kubwa sana kuona Mkikuyu kutoka 1963 hakuna Mkikuyu ambaye amekufa na pombe, ili kuwa ambayo ni pigo ambayo hatujaipitia tena. Wakikuyu tunaisha. Hebu jiulize kama wewe Mkikuyu, kwa nini hutawahi sikia matangazo ya Roho Libido ikitangaza na Kikisii? Hebu jiuliza Mkikuyu, kwa nini hujaisikia matangazo ya Roho Libido ikitangaza na Kijaruo? Hebu jiulize kwa nini matangazo ya Roho Libido haitangazwi na Kibukusu? Maana unajua Kikuyu ndo hawana nguvu za kiume, Wakikuyu hawana Roho Libido. Katika ripoti ya TIFA ambayo ilitolewa Januari, wamama wa Murang'a mlisikia walikuwa wanalia, wanasema mimi bwana yangu haniwezi, inabidi nitoke hapa hivi Murang'a niende Kisii, nikuja Nairobi nitafute vijana wadogo, maana wazee wetu wameshindwa, wamepotelea kwenye pombe, wamemalizwa na pombe. Ile mashine igurumi, mashine ya guruma dakika moja na lala. Wazee wa Kikuyu na waomba tafadhali turudieni to our tradition. Tusiporudia tradition tunakufa, tusiporudia tradition tunaangamia. Wazee, wacha niwaambie siri, hakunaga dawa ya roho libido hii Kenya, hakunaga dawa ya nguvu za kiume. Dawa za kiume ni zile za kitambo. Turudilie, acha niwaambie na Kikuyu hivi, tucokerere ngwacĩ, tucokerere managu, tucokerere terere, tucokerere githeri, nguvu ya kiume irudi. Tusipofanya hivyo Kikuyu, wacha niwaambie Kikuyu wenzangu, tusipofanya hivyo hatutakuwa tukipata watoto. Saizi jiulize, unapata Mkikuyu anasema nataka kuona mtoto mmoja peke yake, lakini nikikuja kwa kabila zingine, kuja kwa Wajaluo hata watoto 20 atapata, kuja kwa Kisii hata watoto 30 atapata, kuja kwa lugha zingine hata wanaoa mabibi kama 18. Lakini Mkikuyu maana pale kwa kitanda ni chini kabisa, anaogopa. Hebu jiulize, madawa zimepelekwa wapi? Zimepelekwa pale Central, Mera imepelekwa Central, madawa za kulevya ziko Central, dawa za kukufa, pombe ya kusiaga maini iko pale Central. Wakikuyu nawaambia, msipojichunga, msipojiamini tena, mnaisha na tutazikwa tukiwa afya. Na sina ya kusema, asante sana.
Namba yangu ni 0794 93 16 50. Ni 0794 93 16 50.